Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza.
Chegere ni afisa mfawidhi TASAC mkoa wa Geita. Geita ni mkoa ambao una vyombo zaidi ya 2000 vidogo kwa ajili ya usafiri wa majini kwa maana ya uvuvi na shughuli zingine ambazo zinafanyika hapo. TASAC ni shirika ambalo linasimamia usalama na linadhibiti vyombo vyote vya majini kuhakikisha ajali zinapungua na kama si kupungua basi ni kuondoka kabisa. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kutimiza lengo hilo kubwa la taasisi, na leo ilikuwa ni siku yetu nzuri zaidi ambayo tumeweza kukutana na wadau wa shirika la Uwakala wa Meli, wakiwepo zimamoto, wakiwepo wasafirishaji wa vyombo vya majini, wakiwepo wavuvi, wakiwepo pia na wasimamizi wa mialo. Nia ni kuweza kutoa elimu na iweze kuwafikia wengi kwa ajili ya kuweza kushiriki pamoja katika zoezi la kuhakikisha kwamba ziwa letu Victoria kwa upande wa Geita na maeneo mengine pia wanaweza kuzingatia sheria na taratibu ambazo zinasimamiwa na TASAC kwa ajili ya kuweza kuzuia ajali za majini, kwa sababu kwa ulimwengu tulionao sasa, kikubwa watu wanatakiwa waweze kujifunza. Hiyo ni sehemu mojawapo ya kuweza kupunguza ajali ambazo zinatokea majini. Tukumbuke kwamba TASAC tunatoa leseni kwa kuzingatia miongozo na taratibu. Sasa tumeweza kufika mbali zaidi kuweza kuona kwamba hawa ambao tunawapa leseni lakini wao pia hawana mafunzo. Kwa hiyo tukaliona hili kwa ukaribu zaidi kwamba kulingana na ajali nyingi ambazo zimeweza kutokea hapo nyuma, wengi walikuwa hawana elimu. Kwa hiyo tumekuja na huu mpango mzuri yani kwa ajili ya manahodha wote ambao wanaongoza vile vyombo vidogo lazima waweze kupata elimu. Elimu itawasaidia namna ya kuweza kujikinga na ajali, na wakizingatia hilo basi tunaweza tukaondoa ajali kwa asilimia kubwa, na kama sio kuondoa basi ni kumaliza kabisa ajali katika ziwa Victoria, maana zinagharimu maisha ya vijana wetu ambao ni nguvu kazi ya taifa, ambao wanatakiwa kulitumikia taifa kwa muda mrefu zaidi ili taifa letu liweze kupanda level yake kiuchumi.
Wadau ni waoga, baada ya kupata taarifa za vifo huwa hawaleti moja kwa moja kwenye shirika na kuweka takwimu kwa ujumla. Takwimu ambazo tunazipata imeonekana kwamba viwango vimeanza kupungua kuanzia mwaka 21, 22, 23. Kwa mwaka huu wa 24 ni ajali kama ambayo umesikia iliweza kutokea katika mkoa wa Kagera, lakini watu wale watatu waliweza kuokolewa na meli ambayo inamilikiwa na Mkombozi Fisheries Company Limited. Wadau, tunafanya kazi na wadau kwa wingi katika mikoa yote, mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, Mwanza, Simiyu na Musoma. Lakini katika utoaji wetu wa taarifa hizi tunahakikisha kwamba masuala ya ulinzi na usalama yanazingatiwa kwa ukubwa wake. Sasa ndugu mtangazaji, ukitaka kutoa feedback kubwa zaidi kuhusu masuala ya vifo vya majini, takwimu ambazo zipo zinaonekana ambazo tunapata kwenye majarida tofauti tofauti. Hata wenzetu wa Royal National Institute ya Uingereza wameweza kupata taarifa zile katika masuala ya drawing, ni kwamba kwa kila mwaka ziwa Victoria linaweza kupoteza idadi ya watu 5,000. Sasa ukiangalia kwa umakini zaidi idadi hiyo ni kubwa sana ukilinganisha na shughuli zetu za uvuvi katika ziwa Victoria. Sasa TASAC imechukua hatua gani? Sasa hatua kubwa ambayo imechukua ni kama nilivyokueleza, kufungua vituo. Tumeweza kufungua kituo cha Mwanza ambacho ndio rasmi kilianza mwaka 2020. Lakini utaratibu uliopo ni kwamba TASAC imejizatiti kuweza kufungua vituo 6 katika ziwa Victoria, ambazo hizo vituo tunaita sub-centers, kwa maana ya kwamba kituo kikubwa kiko pale Mwanza.
Wamesisitiza kuhusu matumizi sahihi ya vyombo vya majini, kwa maana kwamba tuhakikishe vyombo vyetu viko salama kabla ya kuanza safari na pindi tunapofika pia tuvikague ili kuhakikisha kwamba vyombo viko tayari kwa ajili ya matumizi ya siku zinazofuata. Lakini pia wamesisitiza kuhusu sheria za usafiri wa vyombo vya majini. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunazingatia sheria. Tukisema chombo fulani kilisajiliwa kwa ajili ya kubeba abiria 40, basi tusizidishe abiria, twende kwenye ule mwongozo kulingana na kibali kilichotolewa. Lakini tuzingatie pia, muhimu, hili ni la msingi sana, tahadhari inayotolewa na mamlaka ya hali ya hewa. Wakisema leo wimbi litapiga, usilazimishe kuingia majini, kwa sababu ukilazimisha unaweza ukagharimu maisha ya Watanzania na ukasababisha ajali.
Hivyo niwaombe, najua tupo hapa wadau mbalimbali kuanzia madereva, wasimamizi, wavuvi na waendesha vyombo vya usafiri majini. Yale tunayokatazwa tuhakikishe kwamba tusiyakiuke, kwa sababu tunaweza tukagharimu maisha ya Watanzania. Zaidi, kwa kuhitimisha, nisisitize uvaaji wa life jacket. Zile jacket tunazoambiwa kwamba tusiingie bila kuvaa jacket, hasa wale wanaoingia, wavuvi wanaoingia kuvua, lakini pia wale wanaosafiri, tunasisitiza matumizi ya life jacket. Na ukiingia majini bila kuvaa life jacket utaambiwa adhabu yake ni kati ya 250,000 mpaka 500,000. Kwa hiyo tusikaidi, kwa sababu tukikaidi tutajiingizia umaskini kwa kujitakia. Hivyo tuhakikishe kwamba tunatii maelekezo yanayotolewa na maafisa wa TASAC ili kuhakikisha kwamba siku zote tuko salama tunapoingia ndani ya maji, kwa sababu tunaacha familia nyuma. Unapoacha familia kubwa nyuma na wanakutegemea, alafu unaingia majini bila kuchukua tahadhari, inaweza ikawa hasara kwa familia na taifa kwa ujumla.
Jamani, mume wangu, ina maana kwa unataka kuniacha mwenyewe na watoto?
Kwani mke wangu nimekwambia mimi nakupa talaka?
Hapana. Hivi unalala hivi bila kushusha chandarua unategemea nini? Ina maana mimi nisiposhusha wewe hushushi?
Kwani nikilala kwenye chandarua ndo nitaishi milele?
Sio hivyo. Kulala bila chandarua chenye dawa ni hatari. Unataka kuniacha mwenyewe na watoto? Yaani nianze kukaa eda nikiwa mbichi hivi kweli jamani?
Basi mke wangu Bimdashi, na nashukuru kwa kuweza kunikumbusha. Tushushe basi wote chandarua.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.